Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Asante sana wewe mwanafamilia wa Dream Online TV ambaye tayari unatufuatilia na uweza kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo pia kesho nafanya hivyo kwa ajili ya kupata taarifa zote bila tatizo la aina yoyote ile. Mlinda mlango wa namba 1 wa Simba Tanzania 1, namzungumzia Aishi Salum Manula. Jana hakuwepo sehemu ya mazoezi ya kikosi cha Simba kilichofanya mazoezi kwenye uwanja wa Bocco Veterans jijini Dar es Salaam. Manula alikosekana mazoezini kutokana na kuumia kidole cha mkono wakati akitumikia timu ya taifa Taifa Stars alipocheza na Uganda Jumapili iliyopita kwenye mchezo wa kufuzu fainali za AFCON zilizofanyika nchini Misri, ambazo zitafanyika huko nchini Misri, ambako draw yake itachezeshwa Aprili 12 kuweza kufahamu nani atacheza na nani, nani atapangwa na nani kwenye hatua ya makundi. Kukosekana kwa Manula kulimfanya kocha wa makipa Muharram Muhamedi amnoe Deogratias Munish Dida pekee na akipewa nafasi ya kucheza mechi ijayo dhidi ya Mbao Football Club. Katika mazoezi yaliyofanyika jana kwenye uwanja wa Bocco Veterans, Muhamedi ambako alionekana akimpa mazoezi tofauti tofauti Dida na kumwandaa vizuri kuelekea mechi yao dhidi ya Mbao ambayo ilitafanyika Jumapili ya wiki hii kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Sababu hasa za Simba kuhamishia mchezo huu Morogoro hasa ni pamoja na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuweza kufungiwa kwa muda, ikiwa ni pamoja na kupisha maandalizi ya uwanja huo, ikiwa ni marekebisho kadhaa kwa ajili ya AFCON Under 17 Serengeti Boys ambako wanaandalia uwanja kwa ajili ya kucheza mchezo wao michezo ya AFCON Under 17, ambako baada ya kuweza kushinda michezo hiyo maana yake watafuzu kuelekea katika kombe la dunia moja kwa moja Serengeti Boys chini miaka 17, anazungumzia Under 17. Mbali na Manula kukosekana, kipa namba 3 Ali Salim naye hakuwa sehemu ya mazoezi hayo sababu yuko kwenye kikosi cha Serengeti Boys ambacho kinajiandaa na michuano ya AFCON chini ya miaka 17, ikiwa ni sehemu pia ya kuweza kujiuliza kwa nini wote hawa hapo, lakini majibu ndo hayo kuhusiana na hilo kwamba Ali Salim yeye yuko kwenye kikosi cha Under 17 cha Serengeti Boys, lakini Aishi Salum Manula aliweza kuumia kidole chake cha mkono wakati akitumikia timu ya taifa Taifa Stars katika mchezo dhidi ya Uganda ambako Tanzania ama Taifa Stars iliweza kufuzu moja kwa moja katika hatua inayofuata, ikiwa ni pamoja na kucheza michuano hiyo baada tu ya kuweza kuwachabanga Uganda goli 3-0, magoli yaliyowekwa kambani na Agrey Morris, akiweka pia Erasto Edward Nyoni na Simon Happygod Msuva ambaye alifanya kazi kubwa siku hiyo. Lakini pongezi nyingi zaidi kwa Rafael John Raphael Bocco, kapteni wa Simba Sports Club, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambaye alionyesha uwezo mkubwa sana baada ya kuweza kutoa asisti mbili ama msaada kwenye magoli mawili yaliyofungwa. Lakini pia Mbwana Ali Samatta aliyesababisha penalti baada ya kuweza kucheza mpira mzuri aliyotokea nao pembeni na kuweza kuhakikisha kwamba Taifa Stars wanaondoka vyema. Lakini katika mchezo huo aliondoka Manula akiwa ameumia kidole chake cha mkono, kwa hiyo atakosekana katika mchezo dhidi ya Mbao Football Club, lakini matumaini makubwa ya kucheza mchezo dhidi ya TP Mazembe Englebert yapo wazi, kwa maana kwamba matibabu yanaendelea haraka na anaonekana ana uwezo wa kurecover, na ndio maana amewekwa bench kwa ajili ya kujiandaa vizuri na mchezo huo utakaochezwa Aprili 6 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikuhakikishie tu kwamba ukisubscribe hauwezi kufeli kukosa chochote kile ambacho unakuwa unakipata hapa. Nazungumzia habari za kisiasa, michezo, burudani, udaku na stories zinazohusu mastaa zozote zile ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo nazipata kupitia sehemu moja. Tunazungumzia Dream Online TV. Baada ya kusubscribe, baada hapo unabonyeza alama kengele, baada hapo unapokea taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Wewe ni sehemu sahihi ya familia yetu ya Dream Online TV. Kisha una subscribe na unabonyeza alama kengele, baada hapo una comment, alafu inakuwa fresh zaidi. Tunakutana kwenye anga tofauti tofauti za kisiasa, michezo, burudani na mengine mengi. Acha maoni yako kuhusiana na hichi, baada hapo pia itakuwa ni sehemu sahihi pia kuunganisha katika wale wanafamilia.